Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mtu mmoja aitwaye Peter Mwakipesile kwa tuhuma za kumuua mkewe Aisha Ramadhani, mkazi wa Chidachi, kwa kumpiga mpaka kupelekea umauti wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amethibitisha tukio hilo, ambapo amesema chanzo cha kifo ni baada ya ugomvi uliotokea pale marehemu alipochelewa kurudi nyumbani, na aliporudi mumewe alimchukua na kumfungia chumbani na kuanza kumpiga kwa fimbo katika maeneo mbalimbali ya mwili. Taarifa hii imeandaliwa na Edwin Kamugisha, mimi ni Matias TZA.
Nilipenda tuhabarishane tukio ambalo lilijitokeza mnamo tarehe 5 mwezi wa 9, ilikuwa ni majira kama ya saa 2:30 usiku. Kuna tukio la mauaji ambalo lilitokeza maeneo ya Chidachi huku Kikuyu, ambapo mama mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Aisha Ramadhani Mtinangi, yeye ni Mnyaturu, ana miaka 39 na ni mkazi wa Chidachi Kikuyu. Aliuawa na mume wake ambaye amefahamika kwa jina la Peter Mwakipesile, yeye huyo ana miaka 42, ni Mnyakyusa na ni mfanyabiashara wa Chidachi Kikuyu. Lakini kiini cha ugomvi inasemekana kwamba ni ugomvi ulikuwa umetokea baina ya marehemu na mume wake baada ya marehemu kuchelewa kurudi nyumbani. Matokeo yake baada ya kurudi, basi mume wake akamchukua akawa amemfungia chumbani, akaanza kumpiga na fimbo maeneo mbalimbali ya mwili wake. Hatimaye akawa amepata maumivu na akawa amepelekwa hospitalini. Inasemekana ilikuwa ni tarehe 4, akawa amepelekwa hospitalini pale, hospitali ya General pale hapa Dodoma kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kimsingi tukio hili halikuripotiwa polisi kwamba kuna mwananchi ambaye alikuwa amepigwa au labda ameuawa, kwa maana huyu mama. Lakini kufuatia taarifa zetu za kiintelijensia tulipata taarifa kwamba kuna huyu mama ambaye alipigwa na mume wake na akawa amepelekwa hospitalini pale kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini hawakueleza kama alikuwa amepigwa namna gani. Kwa hiyo tulifuatilia tukakuta kweli taarifa hizo ziko pale, na tukawa tumeenda kwenye chumba cha maiti pale kuangalia, na tukakuta kweli huyo mama ambaye amefahamika kwa jina la Aisha yuko pale kwenye chumba cha maiti, na ndipo ufuatiliaji ukawa umeanza muda ule ule pale majira ya usiku. Tukafuatilia na tukafanikiwa kumkamata huyu mtuhumiwa Peter Mwakipesile. Tumemkamata na tunaye kituo chetu cha polisi. Tunaendelea na upelelezi wa shauri hili ili basi mwisho wa siku aweze kufikishwa mahakamani ili aweze kukabiliana na shtaka lake la mauaji.